Tathmini hali jinsi ilivyo, na ikumbuke kwamba kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya kaunti ambayo katika maandamano yaliyopita iliweza kushuhudia vurugu na ambapo baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wanahofia kwamba waandamanaji huenda wakasambaratisha maduka yao na biashara zao. Hivyo basi baadhi ya wanabiashara wakawa wamejihami na ikasababisha vurugu miongoni mwa wananchi. Kuna watu kadhaa ambao walipigwa risasi katika maandamano ambayo yalifanyika katika kaunti ya Mombasa wiki chache zilizopita. Lakini siku ya leo tunazidi kutathmini tu tuone hali itakuwa namna gani ifikapo mwendo wa baadaye. Kama unavyotazama ndivyo hali ilivyo, lakini kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunarejea katikati ya jiji kuu la Nairobi na ambapo katika eneo la Mukuru kwa Njenga, mtaa wa mabanda, shughuli ya kutoa miili kwenye chimbo la kware limekuwa likiendelea kwa siku nyingine tena. Hebu kwa sasa tuvuke moja kwa moja ili tuungane naye mwandishi wetu wa habari Mike Kaguongo ambaye amekita kambi katika eneo hilo la Mukuru kwa Njenga.